Tunaomba uje na mama. Bahati mbaya hali ya kisiasa haikuruhusu mama kuja, tukasema tuvizie leo, inawezekana tukamuona, lakini na leo tena tumekuja hatujamuona, tukasema hapana, hatuwezi tukarudi na zawadi yetu nyumbani tukiamini yeye pia ni BAWACHA, tukiamini wewe ni mwanaume shupavu, mwanaume shujaa, nyuma yako kuna mwanamke, mwanamke imara. Ndiyo maana leo unaweza ukawa uko hapa, lakini nguvu ipo kwa sababu mama anakuunga mkono, anakutunza. Tunakuomba kwa heshima kubwa, Korani akiishi mpaka kiishe, tunaomba upokee zawadi kwa niaba yake umfikishie. Asante sana, ilikuwa ni hilo tu mheshimiwa, naomba nirudishe mic.
Asante Mheshimiwa Makamu, karibu sasa uzungumze na watu wa Mwanza na taifa kwa ujumla.
Haya. Afrika Mashariki na Kati ya upinzani ambayo iko well organized namna hii. Hivi vitu mnavyovifanya mnaweza kufikiri ni vya kawaida. Hivi ni vitu vinafanywa na watu wako kwenye dola na wana fedha na wana nini. Viongozi, makatibu, Mungu awabariki sana. Wamesoma taarifa hapa, zimeandikwa kwa undani kitaalamu. Mtu anaweza kufikiri sisi tuna stationery, tuna fedha. Kwenu wa Tanzania mnaotuambia mko nyuma yetu, nataka niwaambie hawa makatibu na viongozi mnaowaona hapa, hakuna aliyepewa shilingi 100 kutoka Misungwi, kutoka Sumve, kutoka Sengerema, kutoka wapi. Wamekuja wenyewe kwa fedha zao, wameandika taarifa kwa muda wao na fedha zao, wamechapa taarifa nzuri namna hii. Mungu awabariki sana na tuendeleze kazi hii. Asanteni sana kwa niaba ya chama. Na kwa yoyote anayefikiri kuumiza taasisi hii kwa namna ambavyo watu wake wanapigana usiku na mchana, hebu fikiria upya. Uwe serikalini, uwe wapi, hutaweza, kwa sababu taasisi hii imevuka level ya kuuawa na mtu. Ninawashukuru, mimi niko imara. Kwanza sijui hapa kwamba mnasema kuna maneno yanasemwa huko, dhahabu haichafuki. Unaweza kuchafua dhahabu kweli? Cha dhahabu hata ukiirusha kwenye kinyesi, ukiimwagia maji tu thamani yake iko pale pale na inauzika. Uongo kweli? Wewe chukua dhahabu uweke kwenye kinyesi uone, alafu waioshe kama bei itapungua. Bei iko pale pale. Kwa mimi hayo hata siyasikilizi. Najua yanawasumbua nyie viongozi wangu. Lakini lazima tujifunze kwenye demokrasi, tuwe na ngozi ngumu. Kuna watu wanatutukana. Hiyo sio demokrasia. Hao kwa sababu wanalindwa wakati huu. Wakulia wanasema wanga kutariki nyunyi kwa magiha. Ukiwa umeona ndege kwenye mti alafu unapanga kwenda kumkamata. Zamani ile si tuliochunga ng'ombe. Mimi baba yangu alikuwa mfugaji na mimi ni mfugaji wa ng'ombe. Mfugaji kabisa mimi. Sio wa mchezo mchezo, mfugaji mzuri na mkulima wa maana. Wakati ule tulikuwa tunaenda kuwinda winda vindege hivi. Sasa ukiona sehemu ambayo ndege amejenga unapanga kwenda kumshika. Tulikuwa tunatengeneza either ile nani manyoya ya ng'ombe yale ya kwenye mkia, unafunga hivi alafu unafunga pale. Mimi, yes, mimi sijatoka maisha laini. Kwa hiyo usimsemee kwenye mafiga kwamba kesho nitamshughulikia, anahama. Kuna kijana mmoja hivi kipindi kilichopita, wale vikaragosi walioruka alinitukana sana. Kuna mtu amepewa gari akanitaja kwa jina, amepewa na waziri fulani. Sasa mimi nikajua hawa huyu sasa hivi wanamlinda na mahakama zetu tunazijua. CCM inakutumia tu kama vile mtu anavyotumia ule mpira ule, si mnaujua? Ule wa kujikinga kinga ule.
Baadaye wakishamaliza matumizi na wewe wanakutupa. Nikajua hawa watawatumia kwa muda huu, watawatupa. Na mimi nitaruka naye. Kwa sababu defamation ni miaka hii mitatu haijafa. Sasa yule nikamwacha. CCM imewatumia, uchaguzi umeisha, sasa imewatupa. Nimeanzisha kesi yangu aje kuthibitisha. Juzi wakili wangu ameniambia anamwandikia kumuita. Analia huyo. Ananiita baba. Sasa kuna wengine ni matusi, wananitukana. Na mpiganaji mzuri unajua timing. Wakati wa kurusha ngumi, wakati wa kutokurusha. Biblia inatuambia kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuvuna na kuna wakati wa kupanda. Kwa wengine hawa msishughulike nao. Wengine tunajua wanapewa vihera na CCM wanaambiwa watutukane, wanasema maneno ya uongo mabaya kabisa ambayo hawana uwezo wa kuyathibitisha popote mbinguni na duniani. Hawana. Yaani hata ukimuita hawezi. Sasa hawa wanatumika muda huu. Watarushwa chini. Vile vinyumba walivyopewa na CCM hawataishi humo kwa sababu tutavikamata. Unaelewa? Fungulia kesi, tutakudai bilioni 10, huna, utakachukua kanyumba hapo, utarudi zero kama vile ambavyo ulitukana, huna kitu. Kwa hao wasiwatishe. Wasiwatishe wala msibabake nao. Kazi yetu ni kupeleka. Sasa mambo mawili ya mwanzo. Jambo la kwanza, kuna ufuatiliaji tunafuatiliwa. Mimi nimeambiwa nataka kukamatwa na taarifa kabisa za ndani kwamba nataka kukamatwa. Na mimi siogopi. Mimi sio mtu wa kutishiwa. I was born once, I live once and I will die once. Narudia hili jambo kila siku wajue. Mimi sio mtu wa kutishia. Mimi ni mtu huru. Nafanya kazi iliyoruhusiwa na sheria za nchi hii. Kuna mtu wa kunitisha mimi? Kama unataka kumtisha Heche unagonga pabaya. Jipange upya. Sasa katika hiyo, leo asubuhi kuna gari imekuja nyumbani kwangu. Namba T 318 EQJ. T 318 EQJ. Toyota Land Cruiser hardtop nyeupe. Na mimi na watu nimejipanga, tumeipiga picha, tumefuatilia. Zile namba sio za hiyo gari. Na wamekuja pale wanaulizia Heche. Kwa Heche ni wapi? Hizo namba zimesajiliwa kwa Katapila. Haya yanayolima barabara, sio? Sasa kama ni watu wema, mnakuja mchana, mnafahamika, kama mna shida ya kunikamata niiteni. Lakini shida ya kutishiana tishiana, kutekana, kufanyiana mambo ya kijingajinga, hayo mimi msifanye. Na Watanzania msikubali. Mimi sitakimbia. Wakinichukua katika mazingira ambayo hayaeleweki, msikubali. Msikubali. Hatuwezi kuishi kwa kunyimana amani. Ukitunyima amani, tutakunyima amani. Nimemfurahia sana yule mdogo wangu aliyesema the welfare of the people is the supreme law. Kwa Kiswahili si nitaiwekaje, lakini maana yake ni kwamba ustawi wa watu ndio sheria kuu ya nchi. Kama watu hawana ustawi, hakuna sheria kwenye nchi hiyo. Watu wanatekwa, watu wanawindwa, watu wamekuwa kama wanyama, wamechukuliwa wakina Polepole, viongozi wa CCM kama kuku. Mtu ambaye juzi alikuwa na Magufuli, Polepole alikuwa anatuambia unajua V8 wewe, amekamatwa kama kuku, amepotezwa. Na nyie vijana mnaotumwa kuteka watu, nataka niwaambie, mwisho wa siku Watawaueni nyie kupoteza ushahidi. Nawaambia haki ya Mungu kabisa. Siku hizi nimekuwa nazungumza kuhusu the Nuremberg trial, kesi ya Nuremberg ya mwaka 1946 baada ya Ujerumani kushindwa vita 1945 mpaka 46. Henchmen ni wale watu waliokuwa Axis of Evils, wale waliotumiwa na Adolf Hitler. Mwisho wa siku walijiua wenyewe, na wengine walihukumiwa kuuawa, na wengine walifungwa maisha. Wanakupa hela kuteka watu. Unafikiri utamteka mtu kama Polepole aliyekuwa amefikia level ile, alafu hayo mambo yakaisha? Ni rahisi tu. Zama hizi za teknolojia, watu watakuja wa trace simu zilizoenda hapo, tutaangalia kwenye satellite, tutamuuliza tu RPC, hebu tuambie nani alienda pale? Oh, si nini? Jukumu lako ni la ulinzi, tuambie nani alikuwa pale. RPC atatuambia aliyeenda ni huyu, huyu tulienda na huyu, huyu tulienda. Tutawakamata wote, tutawakamata wote, na mtatuambia nani aliyewatuma. Haiwezi kuisha hivi hivi. Damu za watu haziwezi kuchezewa hivi hivi. Damu za watu haziwezi. Kwa hiyo uelewe hivyo vihela wanavyokupa wanakutuma kufanya uovu, unafikiri utakaa kwenye nyumba nzuri uliyojenga? Utakaa humo, utakuwa gerezani, utakuwa unawaza hata bora ningekaa kwenye makuti lakini niwe na amani. Kwa hili ni muhimu, nimeona niliseme, na mimi sitishiki.